Baba Askofu Stefano Lameck Musomba wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo, maashamu wa maaskofu mliounganika pamoja nasi siku ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa TCAS na wakuu wa mashirika ya kitawa na maisha ya wakfu, wapendwa watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa serikali mliokuja kushiriki nasi kwa namna ya pekee, Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa sana David Lorenzini, makamu wa balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, waheshimiwa mapadre, watawa, wapendwa sana wazazi, ndugu jamaa na marafiki wa dada zetu na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kuu kwa Mwenyezi Mungu, chemichemi ya uzima na faraja ya kweli. Sisi masista wa Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, provinsi ya Afrika Mashariki, tunainua mioyo yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Katika majonzi ya msiba huu mkubwa sana uliotufika kwa kuondokewa na dada zetu wapendwa katika ajali ya gari huko Mwanza, tunasema jina la Bwana lihimidiwe. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa kitawa aliyowapatia dada zetu wapendwa, Sister Maria Lilian Kakongo, mkuu wa shirika duniani, Sister Maria Nerina Desimoni, mshauri na katibu wa shirika, Sister Maria Damaris Mateka, mshauri wa province, na Sister Stella Maris Mtini. Waliitikia wito wa maisha ya kitawa katika familia ya Karmeli kwa moyo wa imani na ujasiri, wakisema ndiyo yao kwa Bwana na kuyatoa maisha yao yote kwa Mungu na kanisa lake. Tunapowashukuru leo, tunakubali na kukiri kwamba Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, na tunamshukuru kwa zawadi ya maisha ya dada zetu hawa ambao ni maua ya kwanza kabisa yaliyochumwa na Mungu katika bustani ya Karmeli barani Afrika, tukiamini kwamba miito itaongezeka katika shirika na kanisa kwa maombezi yao. Tunatoa shukrani pia za dhati kabisa kwa wazazi wao, familia na walezi wa masista wetu waliowalea katika imani na kwa sala zao na ridhaa ya kuwaruhusu wawe zawadi kwa familia yetu ya kitawa na kwa kanisa. Tunawashukuru sana mababa askofu katika kanisa, kwa namna ya pekee kabisa Mwashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Mwanza pamoja na mapadre wake waliokuwa wa kwanza kutukimbilia ajali ilipotokea na kuratibisha mipango yote ya kuhifadhi miili ya dada zetu mpaka hapo jana ambapo yeye mwenyewe akishirikiana na askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma waliadhimisha misa takatifu ya kuwaombea na kuwaaga. Tunawashukuru maaskofu wote mlioshiriki nasi sasa hivi katika ibada hii takatifu na kwa sala na faraja mlizotupatia katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Tunamshukuru kwa namna ya pekee sana Askofu Stefano Lameck Musomba wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo aliyekuwa karibu nasi tangu tulipopokea taarifa ya msiba. Tunamshukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi aliyetuadhimishia ibada hii takatifu ya misa. Tunawashukuru maaskofu wote mliojumuika na sisi. Tunaushukuru uongozi wa TCAS. Tunawashukuru wakuu wa mashirika wa kiume na wa kike, watawa wote wa kiume na wa kike kwa uwepo wenu siku ya leo na faraja tuliyoipata kwa kuja kuwaombea na kuwasindikiza dada zetu katika safari yao ya mwisho. Shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Balozi wa nchi ya Italia hapa Tanzania na pamoja na msaidizi wake Ambao wametusaidia kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha vibali vya kumsafirisha mpendwa wetu Sister Nerina mpaka hapa Dar es Salaam. Un grazie di cuore al rispettabile ambasciatore d'Italia in Tanzania e il suo vicario, signor Davide Lorenzini, qui presente, per la vostra collaborazione nel facilitare i documenti di poter portare la nostra sorella qui a Dar es Salaam per questa celebrazione eucaristica. Tunashukuru kwa namna ya pekee kaka zetu mapadre wa Karmeli, OCAM na OCD na wa sehemu nyingine duniani ambao wanaendelea kututumia salamu za rambirambi na faraja. Baba paroko wa parokia ya Boko na halmashauri yake ya Walei, halmashauri ya Walei Bunju, waamini wa Pauline pamoja na wahudumu wa afya wote walioshughulikia miili ya dada zetu. Sasa hii kumshukuru makamu wa mama mkuu wa shirika Sister Maria Zelia Dias da Conceição pamoja na halmashauri yako mliofika kutoka Italia. Na washukuru wawakilishi wa kanda zetu za Brazili na Italia na Sister Ronise. Nashukuru sana ninyi dada zetu wapendwa mliolala katika Bwana. Asante sana Sister Maria Lilian Kapongo kwa mfano wako mwema wa ufuasi wa Kristo na ukarimeli halisi kadiri ya karama yetu, upendo na uzalendo kwa familia yetu ya kitawa. Asante sana Sister Maria Nerina De Simone kwa majitoleo yako makubwa kwa shirika yaliyokustahilisha tuzo ya kufia. Ingieni sasa.